Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Tunaendelea na somo letu. Tupo kwenye amri ya 4. Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati au kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka, kwa mujibu wa Musa. Lakini kwa mujibu wa Yesu imekuja hivyo hivyo kama ilivyo: waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani, hivyo hivyo. Lakini yeye amesema, ameongeza zaidi, tuwatendee mema. Usianze kusema lolote linipasacho ni wakfu. Tenda wema. Hakikisha wazazi wako wako vizuri. Hakikisha wazazi wako wako salama. Hakikisha wazazi wako wanafurahi, mioyo yao ikiwa imechangamka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Hapo hakuna sababu. Kwa sababu ya aina yoyote unayejua wewe, hiyo sababu haikuhusu wewe. Hiyo sababu inamhusu huyo Yesu mwenyewe. Wewe timiza kwa nafasi yako kwa ajili ya faida ya maisha yako na ya kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka, hii ni amri yenye ahadi, lakini sio ahadi tu. Hii ni amri inayoweza kurithisha uwema au ubaya. Hii ni amri inayoweza kurithisha wema au ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu usipofanya hivyo kwa wazazi wako leo, au nisipofanya mimi kwa wazazi wangu leo, na mimi kesho nitakuwa mzee, ni mzazi, nami nitatendewa hayo hayo tena, kikombe kitajaa kusukwasukwa na kumwagika. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Maana lolote unalolipanda utalivuna. Ukipanda jema utavuna jema, ukipanda baya utavuna baya, na hilo baya hautalivuna la kiwango kidogo, maana yake litakuwa liko kwa kiwango kikubwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakumbushana haya. Hii ni injili ngumu, lakini ni lazima tuiseme iliyo kweli ili tupate kupona kwa faida yetu sisi na ya kizazi chetu. Kwa sababu hakika nakwambia, kama Mungu aishivyo, kama Mungu alivyo mwaminifu, ukiyafanya haya kama Yesu alivyoagiza, Yesu mwenyewe mkono wake unakuwa juu yako. Maisha yako atayabariki, maisha yako atayainua, maisha yako atayatetea, maisha yako atayapigania. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nisome neno la Mungu halafu nitarudi. Nitarudi kwa sababu hili iliandikwa au hii amri. Hii amri ni amri ambayo kwanza hata katika uhalisia tu wa kibinadamu inaumiza sana moyo. Unakuta mzazi aliweza kulea watoto 10 peke yake kwa tabu, anahangaika kulia na kushoto, akafanikiwa wengine kuwafikisha hapo walipofika. Kama umesoma, Yesu atukuzwe. Kama umefanikiwa kufanya biashara, Yesu atukuzwe. Kama umefanikiwa kuweza tu kupata akili ya kujisimamia na kuhangaika na maisha na kujitetea, kwa sababu ungeweza kuwa ulitupwa wewe toka ulipokuwa mdogo. Wangeweza kuwa hawakuhangaika na wewe, hata hawakujua unakula nini, unaishi vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wamekupambania mpaka hapo ulipo hivyo hivyo. Kwa hicho hicho ulicho nacho ndio inatakiwa uangalie wazazi wako. Waheshimu wazazi wako, tuwatendee mema wazazi wetu. Sasa tunakuja tena na upande wa pili, tuwatendee mema wakwe zetu, maana mkwe wako ni mzazi wako. Uwe unajua uwe hujui, utatafuta laana yako na ya kizazi chako.
Mpaka kizazi cha 4 kama usipowatunza wakwe zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tena unasimama kabisa kidedea kama mtoto wa kike, pesa haitoki hapa, unapelekaje pesa kwa mama yako? Unasahau kwamba hata wewe mwenyewe umezaa watoto wa kiume. Umezaa watoto wa kiume, wewe mwenyewe ni mkwe wa mtu mtarajiwa. Hata ungekuwa una mtoto mchanga, kumbuka atakuwa huyo. Kumbuka hata ungalikuwa kijana vipi leo, kumbuka utazeeka. Kumbuka watoto wako watakuwa, wataenda, wataoa huko. Sasa waoe huko kama unavyomfanyia mkwe wako leo, na watoto wako wakufanyie hivyo, utajisikia vizuri. Ukipanda utavuna, upandalo utalivuna. Ni heri ukajua mapema ukabadilika. Mkwe ni mzazi. Mkwe ni mzazi kimaandiko, kwa sababu mme na mke wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Sasa kama nyinyi ni mwili mmoja, mkwe wako ni mzazi wako. Usipomtunza mkwe wako, hujamtunza mzazi wako. Usipomtunza mkwe wako, umetafuta laana ya kizazi chako. Watoto wako watakuwa, wataoa, hawatakutunza kamwe. Utataabika mpaka utashangaa kadri anavolia huyo mama, kwa sababu umeminya mtoto wake, iwe umemloga, iwe kwa maneno, iwe kwa kumshawishi. Hatoi hata mia kwa mama yake, hajui mama yake anaishije, hajui mama yake anataabika vipi. Unakutana na mtu ni mbibi, mbabu. Wanaoteseka sana asilimia kubwa ni wamama. Unakutana na mbibi kabisa, yuko kibaruani, anahenya, anatafuta pesa apate kidogo tu 2000 akanunue chakula ale. Ukijiuliza bibi, ukimuuliza bibi una watoto wangapi, atakwambia nina watoto 8, na watoto 10, na watoto 7. Hao watoto washindwe na walegee kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama mngeweka tu utaratibu wa kila mtu tu katika watoto 10, kila mtu akatoa 50,000 50,000 tu kila mwezi, mkampa huyo mama, hajala. Okay, nikimpa hela atafanya hivi, atafanya hivi. Fanyeni shopping, muhakikisheni mmemwekea mavyakula ya kutosha yote ndani. Inauma. Inauma sana ise. Yaani ukutana na wabibi wanatia uchungu barabarani humo. Wanatia huruma. 100 hana. Alafu ukimuuliza una watoto wangapi sasa? Anakuambia nina watoto 6, na watoto 10, na watoto 8, na watoto 4. Hata kama ukiniambia ndugu yangu, hata we mwenyewe haujasimama, hauko vizuri, ni kweli. Tunajichanga wote, tunajitafuta wote hivyo hivyo. Lakini kile kidogo unachokipata, hata ukiwa una uwezo tu wa kumpa hata hela kidogo, moyo unaburudika. Unapokuwa umekosa inajulikana umekosa. Hata yeye mwenyewe anajua kabisa, lakini mwenzangu akiwa nacho uwaga ananikumbuka kumbuka ya sabuni. Tuwakumbukage wazazi wetu ya sabuni jamani. Tuwakumbukage wazazi wetu jamani, wapate kula hata kakuku. Tuwakumbukage wazazi wetu hata tu. Unajua kuna mzazi mwingine ukimpa hela anaweza asinunue nguo. Basi nunua nguo pea zako kadhaa tu. Mpe mama yako. Wababa wengi najua wababa wengi wako. Alafu kwanza familia zetu sisi za Kiafrika 99% kama sio 95% zimehangaikiwa sana na wamama. Alafu cha ajabu wanaonufaika ni wababa. Umeona sasa? Zinahangaikiwa sana na wamama. Wamama. Unakuta wamama wameteseka kweli kweli. Lakini bado tunaendelea kuwaacha waendelee kuteseka mpaka siku zao zote za maisha. Si haki. Tunasubiri mtu afe. Unajua nilikuwa nampenda sana. We acha unafiki. Unafiki mkubwa huo. Usiwe mtoto wa mtu mzazi akiwa amekufa. Uwe mtoto wa mtu mzazi akiwa hai. Aonje hela yako, aonje manufaa yako, aonje chochote chako, ashike hata akasimu aka ameninunulia mwanangu, avae hata kakitenge aka amenunulia mwanangu ameninunulia.
Tunakuwa zaidi ya wapagani. Maandiko yanasema asiyewatunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Ni mbaya kuliko asiyeamini. Usipomtunza mzazi wako, hata kama ukiwa unalala unakesha kanisani, mimi nakwambia umasikini utakupata wa kukutosha. Siko kwamba nakulaani, ni maandiko. Ulimwengu wa leo ni halisi bwana. Tusipigiane hivi kona kona tu. Ulimwengu wa leo ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Waheshimu baba yako na mama yako. Watunze baba yako na mama yako. Wote wawili. Hata wangekuwa wakorofi kiasi gani. Najua kuna wazazi wakorofi. Najua. Kwa unafisi sijui. Hata mimi naishi duniani hapa najua. Tunaona. Hata kwa majirani tunaona. Kuna wazazi wakorofi, lakini ukorofi wake wewe haukuhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukorofi wake yeye wewe haukuhusu. Wewe mzazi wangu nikimpa hela ataenda kunywa pombe na mimi sihitaji anywe pombe. It's fine. Hutaki anywe pombe, nunua mahitaji ya muhimu yote weka ndani. Yaani hakuna mtu ambaye hajapewa akili ya kuzaliwa. Kama huyo huyo mlevi alikulea, si mlevi huyo? Mbona amekulea? Mbona hakukutupa chooni huyo? Mbona hakukutupa? Tusianze kutafuta sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Mimi niwahi kukutana na binti mmoja, naongea vitu ambavyo mimi nimeviona kwa macho yangu. Nimesikia kwa masikio haya, sio nasimuliwa na mtu. Nikutana na binti mmoja. Hii dunia ina miujiza aisee. Alafu binti mwenyewe alikuwa ni mfanyakazi tu wa ndani. Alikuwa ni kadada kakazi kandani. Baba yake kwa upendo kaenda, niende nikamsalimie mwanangu eneo lake la kazi. Ameenda kumsalimia, anasema babu unanitia aibu. Kwani umekuja huku peku sijui nini. Yaani mpaka amejibadilisha jina, anaitwa jina la bosi wake. Dunia ina miujiza. Mtoto kama huyo sasa, Mungu kambariki amesoma. Mungu kambariki ana kazi ofisini. Mtoto kama huyo, Mungu kambariki amesoma, ana kazi. Alafu kuna wazazi wanabahatika wanapata watoto wa maana, alafu wanawachezea. Lakini hiyo ni ya Mungu pia. Hiyo ni ya Mungu pia. Wewe hayakuhusu. Wewe timiza wajibu wako. Timiza wajibu wako kama mtoto kwa nafasi yako. Timiza maandiko ili safari yako iwe salama. Ili uisafishe njia yako. Kwa sababu nakuhakikishia, usipolitii neno, maisha hayana shortcut. Maisha hayana shortcut. Ukilitii neno, maisha yanaenda kama neno linavyosema. Ulimwengu wa roho ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza na Marko 7. Bwana Yesu apewe sifa. Marko 7:10 hadi 14. Marko 7 mstari wa 10 hadi 14. Neno la Mungu linasema. Nitaanzia mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa. No, nitaanzia mstari wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni korban, yani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, huwa basi. Wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Anasema wala hamumruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya wakfu yani ni kama Yaani anasema bali ninyi husema mtu akimwambia babaye au mamaye ni korbani. Korbani ni kitu ambacho kimetolewa kama sadaka. Yaani kama yule mzazi ni kama vile ali nini? Yaani ni wakfu, yaani ni kama kujitolea kwa kifupi. Kitu changu chochote kipasacho kufaidiwa nacho huwa basi. Yaani kwa kifupi kwamba hapa inatakiwa kumtunza mzazi wako, kumhudumia mzazi wako, kumtendea mema, mtendee mema. Hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Yaani mtendee mema baba yako na mama yako, watendee mema, haijalishi. Neno la Mungu halina excuse, halina sababu kwamba wao unajua kwa sababu imeandikwa, kwa sababu amenifanyia hivi. Yaani ukisema kwa sababu amekufanyia hivi, yeye anakuja na kuambia imeandikwa, ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Akupigae shavu la kulia, mgeuzie na la kushoto. Akunyang'anyae kanzu, mpe na joho. Akulazimishaye mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Kwa hiyo sababu ya aina yoyote kwako haina kisingizio kwa maandiko ya Yesu. Yaani kwa mafundisho ya Yesu, yaani kwa huyu Yesu, huwa una sababu ya aina yoyote. Haina sababu, kwa sababu yeye anakuambia samehe 7 mara 70, yeye anakuambia ushinde ubaya kwa wema. Yaani hivyo hakuna sababu. Wewe timiza lililo nafasi yako. Halafu na la jingine hilo mwachie Yesu mwenyewe. Wewe timiza la kwako kwa manufaa yako, kwa sababu ni uchungu sana. Mtu unakuta nakula chakula cha tabu kweli kweli. Yaani mtu kuipata 10,000 ametoka jasho kweli kweli. Hii sio maandiko, sio kwa muamini. Hii mimi sioni kwenye maandiko. Yaani sio kila kitu cha kukikubali kubali tu. Niliwapa mfano mimi nilivyoenda kufanya, natafuta hela ya mtoto naenda kumtibia, nikaambiwa nikafanye kibarua nipate 5,000. Mimi nikaipangua hiyo nikakataa. Ile narudi Mungu akawa ameshanitendea muujiza nikapata 15,000. Pata tena mzigo, alafu ndo nikauza 15,000. Chapu umeona? Yaani mimi ninachojua kwa Mungu huku kuna principle yani. Yaani anasema tuangalie ndege wa angani, hawapande hawavuni wanaishi. Mimi nikiangalia hata wana wa Israeli walikuwa jangwani kwa miaka 40, hawakulima hiyo miaka 40, hawakupanda hiyo miaka 40, lakini walikula, waliishi, walivaa, walienjoy maisha. Siwezi kukaa nateseka teseka tu mimi nikakubali. No, no, no. Nakataa kwa jina la Yesu. Nitafanya kazi kwa sababu kufanya kazi ni wajibu, ni sheria, ni taratibu. Usipofanya kazi, oho, usifikirie kuna ile itashuka kutoka mbinguni. Kazi utafanya, lakini sasa yani isiwe unakula kwa tabu kweli kweli, unafanya kazi ya tabu kweli kweli. No. Yaani ugumu fulani hivi ukipitiliza kupita kiasi, hiyo lazima uilete tena kwenye maandiko. Kwanza ujichunguze kwamba nimekosea wapi. Nikutana na mtu anakuambia ametafuta kazi, mtu ana mwaka mzima, ana miaka 3. Anakuambia mimi nimemaliza chuo kikuu nina miaka 3. Nimekaa sijapata kazi. Sasa imagine miaka 3. Mtu amemaliza chuo kikuu ana degree. Yaani ukiangalia mtu ambaye hata akimaliza form 4 tu anapata kazi. Mtu akimaliza form 6 tu hapa chap kwa haraka. Mimi nimemaliza, nilipokuwa namaliza mimi form 6, nimemaliza form 6, mimi namaliza form 6 leo. Namaliza mitihani leo. Siku inayofuata nimeenda naomba kazi, napewa kazi hapo hapo, nikaambiwa nibebe mizigo niende nikaanze kazi hapo hapo. Oh, unakuja kuniambia una degree. We. Hiyo leo ishindwe kwa jina la Yesu. Lakini ukikaa kwenye laini, umeona? Ukikaa kwenye laini ya Mungu, milango inafunguka. Ukikaa kwenye laini ya Mungu, kile utakachokigusa utabarikiwa, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa juu yako, neema ya Mungu itakufunika. Ndio maana tunafundishana haya. Tunafundishana haya ili kusudi tupate unafuu wa maisha sisi wenyewe, kwa sababu hali inakuwa ngumu sana. Sijakataa. Tunaweza tukapita mahali fulani kwa sababu ya Mungu anataka kutufundisha, labda Mungu anataka labda kutufanya hivi kwa kiwango, lakini hata kwenye kipindi hicho cha mpito, hicho kipindi cha mpito hicho, mimi nimeona wana wa Israeli walikuwa kwenye kipindi cha mpito hapo hawakukosa chakula. Mimi siwezi kulala na njaa hivi hivi tu nikakubali kirahisi rahisi. Hiyo nitapambana. Na narudi kwenye maandiko.
Sio kila kitu cha kukubali, lakini utajuaje hayo? Ni kwa kuishi kama Yesu anavyotaka, kwa kuhangaika kujifunza Yesu anasema nini. Maana huwezi kurudi tu kwa Mungu, unafika tu unajua Mungu, Mungu naomba unibariki, Mungu umeniambia hivi. Atakuuliza mbona ufanyi ni kuagizayo? Mbona ufanyi ni kuagizayo? Kwa hiyo tunafanya kwa sehemu yetu. Na ndio maana mimi kwenye video zilizotangulia niliwaambia kabisa, ukiishi kulingana na neno, ukiishi kulingana na neno, maneno haya kuyasikia ni kawaida sana. Amechanganyikiwa, tahila, chizi, mwenda wazimu, anajifanya, anasijui nini, anajiona, kimekuwaje. Ni vitu vya kawaida sana ukiishi kulingana na maandiko, kwa sababu ulifanyiwa hivyo mti mbichi. Yesu mwenyewe ndugu zake walimuona amerukwa na akili, kwa sababu mtu anakufanyia, mtu anakutukana, mtu anakufanyia mabaya, halafu akikutumia tu message ya kwamba ana shida, unaisolve ile shida yake pasipo kujali amekutukana, amekufanya, na hata msamaha kwanza, hata haoni kama amekufanyia kitu, haoni. Yeye anaona kama wewe unastahili tu kuyapata hayo. Sasa kwa watu kama hao, kwa watu wenye hekima kama sisi, huwa tunanyamaza. Unanyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Waheshimu wazazi wako. Kumheshimu mzazi, narudia tena, sio kuamka asubuhi umekunja mikono umepiga na magoti, shikamo baba, shikamo mama, umeondoka. Au kwa mfano sisi wakubwa sasa ambao ndo tuko nje ya nchi, kwa watoto kuwaheshimu wazazi ni kuwatii. Kuwatii. Hata sisi wakubwa tunatakiwa tuwatii wazazi. Umeona? Na ndio maana hapo nimeandika kuwatii, kuwapenda, kuwajali, kuwatendea mema. Umeona? Kuwatii, kuwapenda, kuwajali, kuwatendea mema. Huko ndo kumheshimu mtu. Maana huwezi kusema unamheshimu mtu kwa kumwamkia tu mikono hivi, shikamoo, shikamoo. Shikamoo, ana njaa na hana uwezo wa kwenda kutafuta, na wewe una hela mkononi, hujui amekula, hujui ajala. Ndio maana hata maandiko amesema sio ajali nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyoamini. Sasa una tofauti gani na shetani sasa? Huna hata tone la huruma. No, no, no. Yaani unakutana na wazazi wengine mpaka uchungu. Amechoka, anatembea na fimbo hivi, anajembe enda kufanya kibarua, ana watoto. Tena sio mmoja wala sio wawili. Alafu wengine hapo sio wote wamechoka. Wengine wako vizuri kweli kweli. Lakini hela zao hapa. Hapa. Shilingi 10 atoi, 10,000 ampe mzazi wake haipo hiyo. Alafu anataka Mungu ambariki. Wewe. Sio baraka ya Mungu. Na ukiona amefanikiwa mtu wa staili hiyo, na kuambia wazi, chunguza, huyo kafanikiwa kwa makafara huyo. Sio kwa bure. Kafanikiwa kwa waganga wa kienyeji huyo. Maisha ni formula, maisha ni formula. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Utakula kwa taabu bure. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nimeiongea kwa uchungu sana kwa sababu ndio maana nimesema Injili. Injili ni maisha ya mwanadamu. Injili inagusa maisha ya mwanadamu. Kila utakalo linena ni maisha halisi ya mwanadamu. Yaani Injili haitoki kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu. Ni maisha ya kawaida kabisa tu. Ni maisha ya kawaida. Sasa kama Yesu huyu ametuagiza tuwatendee mema majirani zetu, tuwe na huruma kwa watu, tuwahurumie watu. Kwa hiyo nitamhurumiaje mtu baki wakati huyu wa nyumbani kwangu mwenyewe siwezi kumhurumia? Nitamtunzaje huyu mtu baki wakati wa nyumbani mwangu mwenyewe ambaye hana msaada mwingine siwezi kumhudumia? Inakuwa Yaani haikai akilini yani. Alafu umekaa kabisa unasali sala ndefu, unaomba maombi yote, utavunja mapepo na mizimu na yani na misukulo yote utaivunja na mapepo na mizimu na hivi, na umaskini utakukalia nde. Mimi nakwambia ulimwengu wa roho ni halisi. Chukua hii. Ulimwengu wa roho ni halisi. Kila unalolitenda, kila unalolitenda leo lina malipo yake, yawe mema yawe mabaya. Kwa hiyo fikiri kwanza kabla ya kutenda. Fikiri kwanza kabla ya kutenda. Unapotesa wazazi wako, unapotesa wazazi wa mume wako, kumbuka we mwenyewe ni mzazi wa baadaye. Hata kama leo ukiwa ni mrembo kiwango gani, hata kama leo ukiwa vizuri kiwango gani, kumbuka ipo siku utazeeka. Alafu sio kuzeeka tu, my dear friend, maisha hayako mikononi mwako, maisha yako mikononi mwa Mungu. Utafunga milango yako ya baraka. Unaweza ukawa umesoma sana, ni kweli, ukaishia hata mtu wa kukuajiri hata kwenye kazi ya usafi usipate. Unaweza ukawa umesoma kweli, kaja ukaishia pabaya mpaka ukashangaa. Maisha hayako kwenye mikono yako, maisha yapo kwenye mikono ya Mungu. Kama nilivyosema kwenye video zilizotangulia, usitoe mtu machozi, usitoe wazazi wako machozi kwa kukosa kuwatunza na kuwahudumia. Usiwatoe machozi kwa kuwa wanaishi kwa dhiki na tabu, na wewe uwezo wa kuwasaidia unao. Tujitahidi katika kile kile kidogo tulicho nacho, na hasa wakwe. Kwa watoto wa kike wazazi wao wengi wanawahudumia kweli kweli, ila wakwe sasa. Kwa hiyo usipo balance kote kuwili, usipo balance kote kuwili, ndo yale yale ya kwamba mimi mbona tulikuwa vizuri, mume wangu amefukuzwa kazi, kila akipata kazi yeye ni wa kufukuzwaga tu, kila akipata kazi yeye ni wa kufukuzwaga tu, anafukuzwaga yeye tu, anamuonaga yeye tu wa kumfukuza kazi. Kaa chini, tafakari, wapi unaweza pakao mlango umefunguka? Wapi? Akipata kazi hiyo, mshahara wake huwa mnakumbuka wazazi wao? Wazazi wake huwa mnawakumbuka? Au kila wakipiga simu, mpigie kaka fulani hivi, yule yule, unajua yule kwa sababu ana hela. Yule atatuma hela na atazidi kubarikiwa hivyo hivyo. Na wewe huku utazidi kuishi maisha magumu hivyo. Maana kuna wengine ni rahisi sana kupiga pasi. Wanapiga kweli pasi. Simu imepigwa, mzazi anataka kiasi 50,000. Simu yani yeye amepigiwa simu, mzazi anataka 50,000. Yeye anachukua simu anampigia mtu. Halo, kuna shida hapa nani? Tuma kwa mama 50,000, tuma kwa mama chap chap 50,000, ana shida naye haraka haraka. Na yule kwa sababu hata sababu ni mama yake, hata aulizi. Ta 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 ameshatuma. Yeye anafungua milango ya baraka, wewe unafunga milango yako. Hivyo hivyo, hujielewi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ikasema fulani yule bwana na mkono mwepesi kweli yule. Lakini naye Mungu anambariki. Alafu jamani, hebu tuseme kweli. Naomba mnisaidie wapenzi wangu katika Kristo. Naomba mniambie kweli. Wanaotoa sana ni ndio wanaobarikiwa au ndio wanaokuwa hawana kitu? Hiyo ni siri nyingine yani. Anayetoa sana daima anabarikiwa sana. Anayetoa sana daima haishiwi. Anayetoa sana daima hapungukiwi. Kwa hiyo mtamuonea, watu wataendelea kumuonea wivu, watu wataendelea kumwazia mabaya, watu wataendelea kumtafutia mabaya, na atazidi kubarikiwa kwa sababu mkiwa pembeni mnamng'onga, mkipata jambo mnamkimbilia, alafu yeye anatatua, alafu mbingu inaona, alafu anabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndo kanuni. Naomba niishie hapo, naomba nimshukuru Mungu na naomba uchukue kitu hapo. Wakwe zetu, wakwe ni wazazi wetu, usisahau hilo. Mkwe ni mzazi wako, kwa sababu hata wewe ni mkwe wa mtu mtarajiwa. Mkwe wa mtu mtarajiwa. Unayomtendea mkwe wako leo, yakikurudia wewe utayafurahia? Unayomtendea mkwe wako leo, yakikurudia wewe utayafurahia? Mbarikiwe sana. Naomba tumshukuru Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo na kwa ajili ya neno hili zuri ambalo Mungu umetukumbusha. Umetukumbusha tuwatendee mema wazazi wetu. Umetukumbusha tuwatendee mema wakwe zetu. Umetukumbusha tuwatendee mema watu wote ambao kwa kweli wametutendea mema. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Naomba hili neno likagongomeleke kwenye mioyo ya watu, likatembee, likawakumbushe watu kila inapoitwa leo kwamba hata yeye ni mzee mtarajiwa, kwamba hata yeye ni mkwe wa mtu mtarajiwa. Tukiwatendea mabaya wakwe zetu, na sisi tutatendewa hivyo na wakwe zetu na wake wa watoto wetu. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie. Tukiwatendea vibaya wazazi wetu ambao leo wanazeeka, wamezeeka, hata sisi tutazeeka, watoto wetu watatutendea mabaya hivyo hivyo. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie. Hili neno likawe ni mbegu kwenye maisha yetu, likakue, likakomae, likatembee nasi kila kona ya maisha yetu, ili tuweze kupona, tuponye na familia zetu, ili Mungu uweze kutubariki na uweze Mungu kutupa uheri na maisha yenye baraka tele. Tusiishi kwa tabu, kwa dhiki chini ya jua hili, maana sio kusudi lako. Wewe umesema tuangalie ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini wanakula, wanashiba. Unasema tuangalie majani ya kondeni, hayapandi, hayavuni, lakini hata Sulemani katika fahari yake hajawahi kuvikwa kama hayo maua. Unasema sisi ni bora zaidi kuliko hao. Je, Mungu wetu na Baba yetu, manake ni kwamba hautaki sisi tuteseke, hautaki sisi tule kwa tabu, tuishi kwa tabu. Hilo sio fungu letu na tunalikataa kwa jina la Yesu. Yesu tusaidie, Mungu wetu na Baba yetu, tuishi kama vile ulivyotuagiza, ili tupate matokeo na faida za Ukristo, kwa maana wewe Yesu unasema tukiishi kama unavyotaka tutapata duniani mara 100 na kisha ufalme wa Mungu. Tunasema asante Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.